Kile ambacho kinaonekana ni siasa za kidiplomasia. Waziri Mkuu wa India ndugu Narendra Modi ameizuia Azerbaijan kujiunga rasmi na Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai, yaani SCO, katika mkutano uliofanya Tianjin, China. Azerbaijan ambayo hivi karibuni imekuwa ikijivunia uhusiano wake na Pakistan imejikuta ikipoteza nafasi muhimu ya ushawishi wa kimataifa. Hata msaada wa karibu kutoka kwa Uturuki haukuweza kuokoa hali ya taifa hilo. Lakini kilichopelekea uamuzi huu ni hatua za kihasira za Azerbaijan. Kwanza, ilitishia Urusi kwa madai ya kutaka kuchukua mali zake nje ya nchi, ikidai imesababishiwa hasara kubwa za kiuchumi. Pili, wakati Pakistan ilipokuwa ikifanya uchokozi dhidi ya India mwezi Mei, Rais Ilham Aliyev wa Azerbaijan alijiunga na Pakistan kwenye kejeli, akidai walipata ushindi dhidi ya India ndani ya mkutano wa SCO. Na tatu, Azerbaijan ikaendelea kuishutumu India kwamba inataka kulipiza kisasi katika majukwaa ya kimataifa, ilhali wao wenyewe walikuwa wazi kuunga mkono taifa linalodaiwa kufadhili ugaidi. Matokeo yake ni kwamba Azerbaijan sasa imebaki na hadhi ya mshirika tu ndani ya SCO bila haki ya kupiga kura wala kushiriki moja kwa moja katika fursa za kiuchumi. Ikumbukwe hii si mara ya kwanza India kufanya hivyo. Kabla ya Azerbaijan, India pia ilizuia Uturuki kujiunga na BRICS. Kwa ufupi, hatua za Azerbaijan zimerudi kuwa pigo kubwa kwake mwenyewe. Yaani, Modi ameonyesha kuwa India haitalegeza kamba inapokuja swala zima la kulinda maslahi yake ya kitaifa.